Yes, inaweza isikushangaze kwa matukio yote ambayo yatatokea kwenye mchezo wa leo wa CRDB Federation Cup, kwa maana Simba dhidi ya Greenland. Kama ikitokea Simba akishinda haitakuwa surprise, lakini kama Simba atapoteza na kuondoshwa, huenda kwa watu wengine isiwe surprise, kwa sababu alishawahi kufanya hivyo dhidi ya Mashujaa, na mara nyingi sana timu za jeshi huwa zinamsumbua klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Salamba TV na Salamba Radio. Nipo na Steven Mapunda. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia mchezo wa CRDB Federation Cup hatua ya 64, kombe ambalo tangu libadilishwe jina Simba hajawahi kuchukua, na kombe hilo limechukuliwa mara moja tu na klabu ya Young Africans. Sasa twende kumsikia Steven Mapunda, utakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini tutarajie kuona burudani gani, lakini pia tutakupa kikosi ambacho mwalimu ameingia nacho, nani amepewa mapumziko, nani ameendelea kupata nafasi, lakini kwa nyakati zote tutakuwa tukipewa nguvu na Vini Nkolomboka, pasi na kusahau Super Banco, lakini pia tutakujuza Helabet odds zimekaa vipi na unaweza kutengeneza vipi pesa, lakini kubwa zaidi Jamvika na Salamba wamekuwa wakitupa pesa mara kadhaa kwa kutupa odds ambazo zimekuwa na uhakika kwa asilimia kubwa zaidi. Easy Parts nao wapo wakitupa nguvu. Sasa twende moja kwa moja kumsikia Steven Mapunda Garincha.
Yeah. Steven Mapunda Garincha utakuwa umeongea mujarabu kweli kweli, kwa sababu huyu mimi ni babangu mkubwa Steven Mapunda Garincha, mchezaji ambaye ameweza kucheza kwa mafanikio makubwa sana kwa timu yangu pendwa sana kutokea nyumbani kule Majimaji ya Songea, na baadaye alikuja kukipiga Simba Sports Club, alikuwa winga teleza, akitokea pembeni kama ametokea katikati, akitokea katikati kama yuko mbele.
Yes. Okay. Yeah. Yes.
Alikuwa ni miongoni mwa winga ambao wanacheza pembeni, lakini wanakuwa na idadi kubwa sana ya kutoa pasi saidizi na kuweza kufunga.
Ni muda mfupi sana kwa mchezaji Anicet Oura kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ameenda kuchukua umaarufu ambao pengine labda tungeuona kwa mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala. Siku ya leo mwalimu kumwanzisha nje kwenye kikosi ambacho kinaenda kuanza dhidi ya Greenland. Kwako wewe mwalimu, nini ambacho amekiona mpaka mchezaji huyu kumweka nje?
Of course nikijaribu kutazama mwalimu kwa sasa hivi Steve Barker wa jina wangu huyu yupo katika ile hali ya kuweza kuitengeneza timu kuwa ya mapambano, na unapoiandaa timu kuwa ya kupambana hutaki kuwa na silaha ya aina moja tu. Ukiwa na silaha ya aina moja kuna madhara mengi sana mbele ya safari utakuja kukutana nayo. Na huyu ni mwalimu ambaye anakuja kupata nafasi ya kuiandaa timu tayari ikiwa kwenye mashindano. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashindano intensity inakuwa iko ya chini, kitaalamu unashauriwa uweze kutumia pia hata wachezaji ambao hawapati nafasi kwa ajili ya kuweza kutengeneza match fitness zao ili iweze kukutengenezea ujasiri hata wanapoingia kwenye mapambano, kwa sababu kuna mechi ngumu mbele ya safari, wana mechi dhidi ya Yanga, wana mechi dhidi ya Singida, wana mechi ya mkondo wa pili dhidi ya Azam. Na wataja hao kwa sababu hawa ndio ambao wanatishia hata hatima yao wao ya kuweza kumaliza katika nafasi nzuri katika zile nafasi za juu kwenye ligi na pia nafasi za juu kwenye michuano husika ambao wanakwenda kucheza leo ya CRDB Federation. Kwa hiyo unapokuwa na kikosi ambacho kimejiandaa vizuri, unapokuja kukutana na high intensity match inakuwa rahisi zaidi kwenda kuweza kulifanya replacement. Let's say unaweza kucheza, mfano tumeona mechi ya mwisho ya Yanga dhidi ya JS Kabylie, tumemwona Pacome Peodoh Zouzoua akiwa ameumia, lakini nafasi yake ikaja ikachukuliwa na Mudathiri.
Yep. Yes. Sahihi.
Vipi kama Mudathiri naye asingekuwa na match fitness?
Yeah.
Vipi kama asingekuwa na confidence? Vipi kama asingekuwa na fitness?
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba ingewezekana kuwa na mushkeli kwa upande wa klabu ya Yanga, na ndio hivyo ambavyo makocha wengi wanatengeneza hiyo hali kwamba pale unapokwenda kucheza katika mechi ambayo ina intensity kubwa, yawezekana Oura akaja akapata maumivu, inawezekana ikatokea Kasari kaumia bega, inakuwaje? Nani atacheza mwingine? Nikimweka Abeli ambaye simchezeshi tayari anakuwa anakosa ile confidence na ile match fitness inakuwa haipo kwake.
Yeah.
Kwa lazima katika mechi ambazo naweza nikaingiza maingizo mapya kwa ajili ya kuweza kutengeneza ile momentum itakuwa ina rahisi zaidi.
Yes.
Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu Steve Barker Kikubwa ambacho amekitengeneza ni kuhakikisha kuwa anatengeneza momentum kwa kila mchezaji, anatengeneza pia ile mobility ya kuweza kupambana, kwa maana ya kwamba mchezaji muda wote anatakiwa awe ana accelerate, awe ana accelerate, na acceleration inapatikana ukichukua final velocity ukiminus initial velocity ukigawanya kwa time. Kwa maana ya kwamba ile final velocity ya mwisho ambayo umekuja kuitoa uje kuitoa kwa velocity ya kwanza ugawanye kwa time ambayo ulotumia mchezaji, ile mechi ya mwisho ambayo aliweza kuicheza uje kuchanganya na mechi ya kwanza ambayo aliweza kucheza, uje kuchanganya na time aliyoitumia, ndio unapata acceleration yake.
Kuitoa, yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba ili upate acceleration ya mchezaji lazima utengeneze mechi tofauti ya mechi moja na nyingine. Na ndio maana tunaona hapa pia anakwenda anamwamini Abel, kwa maana kwamba Abel sasa ataanza kukusanya doti kwamba bwana, mimi nilicheza mechi ambayo Simba ilitoa sare, si ndio?
Yes.
Lakini pia sikupata nafasi nyingine, alikuja kuingia Kasari.
Yeah.
Sasa hivi nakuja kupata mechi hii. Kwa hiyo ili kuweza kutengeneza uwiano, nitatafutiwa mechi ya Mtibwa Sugar aliyopata sare ya 1-1 na mechi dhidi ya Greenland, na time niliyoitumia itakuja kuonekana sasa mimi acceleration yangu ipoje.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini ukianza kumhukumu kwa mechi moja tu ambayo ameicheza bila mechi nyingine, mchezaji unakuwa umtendei haki.
Yes. Sahihi. Kwa research ambayo nimeifanya, utanisaidia kama nitakuwa nakosea, zaidi ya 70% ya watu wameshtuka kusikia kwamba Simba anacheza, kwa maana hawakuwa na taarifa. Pengine wengine ndo sasa hivi wapo hapa wanafuatilia Salamba TV ndo wanasikia tunafanya uchambuzi kwenda kwa gemu ya Simba. Nini kimepungua? Promotion, udogo wa mechi ambayo wanaenda kuicheza, ama kuna kitu nje ambacho pengine labda kwako umeng'amua, lakini pia utanisahihisha kama si kweli kwamba watu walikuwa kama hawajui kama leo kulikuwa na mechi.
Of course awareness ya mechi hii imekuwa ndogo.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho hakipingiki, na majibu tutayapata kwenye pitch, idadi ya watu watakaojitokeza kuja kuifuatilia mechi hii.
Yes. Yes.
Awareness ilikuwa ndogo sana, na hata promotion ambayo ilikuwa imefanywa kwa vyombo ambavyo vina ile mandate ya kutangaza, tumeona hata promotion yao haikuwa kubwa kwa kiasi hicho.
Yeah. Yes.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vimeingia katikati. Nafikiri pia Tanzania kuondoshwa katika mechi za kimataifa pia hii nayo pia imeanza kurush ratiba yetu
Yeah. Yeah.
iweze kuendelea mbele zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa yote ambayo yameweza kufanyika, mimi naamini kwamba yamefanyika katika lengo la kuweza kuhakikisha kwamba michuano inaendelea, lakini awareness, nakubaliana na wewe kabisa kwamba awareness ilikuwa ndogo zaidi kwa mashabiki.
Yes. Pengine labda tunaweza tukashuhudia surprise yoyote kwa sababu Simba aliwahi kutolewa na timu ambazo zipo championship mara mbili. Unadhani kitu hichi kinaweza katokea siku ya leo ama Simba wajiamini kwa asilimia zote?
Kimpira lolote linaweza likatokea, lakini ukiangalia kimakaratasi sioni nafasi ya Simba kuweza kupoteza. Ukiniambia ni kwa nini, nitakupa sababu zisizopungua hata sababu 20 hadi 30.
Yeah.
Lakini kwa uchache nitakwambia tu kwamba Simba kwa sasa wana njaa ya mafanikio, kwa maana kwamba kombe la ndani wanataka waanze kutengeneza mazingira ya kuweza kulibeba, ikiwemo CRDB Federation. Toka liitwe CRDB Federation hajawahi kuwa bingwa.
Yes.
Na yeye mara ya mwisho kulibeba kombe hili alimfunga mtani wake wa jadi Young African kule Tanganyika.
Okay. Yes.
Mukoko Tonombe anampiga kiwiko John Bocco. Wanapigwa goli moja na Tadeo Lwanga, linakuwa goli hilo hilo la nguruwe linaenda kuwapa ubingwa Simba.
Lwanga. Yeah.
Baada ya hapo nitafutie kwenye picha zako uweze kuikuta Simba ikivaa medali ya kombe hili.
Sahihi.
Kwa hiyo Yanga wamekuja kulibeba kombe hili toka lilipobadilishwa kuwa CRDB, na Yanga pia wamelibeba kombe hili likiwa CRDB limebadilishwa, ujue mara mbili mionekano yake, imebadilishwa mionekano mara mbili, yote hawajawahi kulibeba.
Yes. Yes.
Kwa hiyo jambo la kwanza linachowatia hasira Simba kwamba mpinzani wake amelibeba kombe hili mara nyingi mbele yake, umeelewa vizuri?
Kulibeba, yeah. Yes. Yeah.
Alafu pia toka ilibadilishwe mdhamini, yeye hajawahi kulibeba.
Yes.
Kwa hiyo focus yake ya kwanza ni kuhakikisha kwamba anafika fainali.
Okay.
Kwa hiyo huyu kikwazo cha mbeleni, yani kikwazo chake ni kidogo sana.
Yeah.
Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tunaangalia uwekezaji uliopo kati ya Simba na Greenland.
Yes. Yeah.
Kila mmoja atakubaliana na mimi kwamba uwekezaji ni two things different.
Yes.
Simba wako vizuri zaidi, wachezaji wao ukiwaangalia, wachezaji wenye experience kubwa, wametoka kucheza michuano ya kimataifa, wamefika hatua ya makundi, wameweza kukusanya alama 5, ambapo ukiangalia kwenye timu ya Greenland humkuti mchezaji mwenye historia Ya kuvaa medali ya kafu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Humkuti mchezaji ambaye yupo kwenye Greenland ambaye amewahi kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania.
Sahihi.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo Simba wana much more confidence ukilinganisha na Greenland. Kwa hiyo naiona Simba ikiwa inaingia kama timu ya kwanza, lakini pia ikiwa ni timu ambayo inategemewa kwenda kuonyesha maajabu. Inawezekana mambo mengine yakatokea, mazingaombo mengine yakatokea, Simba akapoteza, kwa sababu sio ya kwanza kutokea kwenye mpira wa miguu. Lakini kimakaratasi na kiuhalisia tunaiona Simba ikienda kupita na kuwa na ushindi wa magoli mengi zaidi.
Yes, na hivi sasa kikosi kimetoka ambacho Simba anaenda kuanza nacho dhidi ya Greenland. Golini mwalimu ameanza na Hussein Abel, tumezoea kumuona Kasali, lakini mabeki kuna Shomari Kapombe, kuna Anthony Mligo, lakini kuna Mbegu pamoja na Vedastus.
Ya Mbegu.
Yes, Mbegu. Yeah. Lakini ukija kwa viungo kuna Semfuko, kuna Ino Loemba mchezaji la Jairut, lakini pia kuna Neo Maema na viungo washambuliaji kuna Gueye, lakini kuna Mwangosi ambaye atasimama kama namba 9, lakini kuna Elie Mpanzu Kibisawala Yes, atatokea pembeni.
atatokea pembeni.
Ukiangalia kwenye substitute kuna Kasali, kuna Alex, kuna Duchu, kuna Tule, kuna Nabi Kamara, Chasambi, Bashiru, Mwalimu, Chama na Aniset Oura.
Yes, Aniset Oura ambao kwa Wafaransa tunaita Aniset Ura.
Yes, Aniset Oura. Kwa hiyo unaweza ukaona hicho ndicho kikosi ambacho mwalimu ameanza nacho. Sasa baada ya kutazama kikosi hicho, swali langu ni hakuna eneo ambalo hautakiwi kulichezea kama eneo la safu ya ulinzi. Moja eneo ambalo linaogopeka sana, ndio maana ukiangalia mechi zote za Young Africans watabadilika huko mbele, lakini huku nyuma labda kuwe na excuse, labda mwalimu atahitaji kupata wachezaji wote wenye sifa ya kucheza namba 5, ndio utaona kwenye namba 2 anaenda kucheza captain, alafu kwa hiyo unakuwa na Mwamnyeto, Baka pamoja na Dickson Job, anaenda kucheza kwenye eneo la namba 2. Kwake mwalimu leo amebadilisha goalkeeper, amekaa Hussein Abel, lakini hapo kati mwalimu ameanza na Mbegu pamoja na Vedastus. Hawa wote ni wachezaji ambao wana umri mdogo, lakini pia wachezaji ambao hawakupata muda kucheza. Unadhani kwenye hilo eneo mwalimu hapata kuwa na changamoto yoyote?
Mimi nikiangalia naiona Simba ambayo kwa sasa inajaribu kujifanyia rejuvenation.
Yep.
Wale waliosoma jiografia wanaelewa masuala ya river rejuvenation, kwamba mto unapokwenda, unapofika kipindi umefika sasa ukingoni, unaanza kufanya erosion upya, alafu linaanza upya tena, linaendelea mbele. Kwa Simba walipokuwa wanatengeneza timu yao, ilifika kipindi ambacho tayari wamestuck.
Yes.
Lakini kwa sasa wanajaribu kutengeneza tena mazingira ya kuanza kuanzia pale walipo waendelee mbele, kwa sababu wamestaki wakiwa katikati ya mashindano.
Yep.
Kwa hiyo lazima waendelee mbele. Na sasa hivi ukiangalia Simba imeshapata kikosi ambacho unaona kabisa kwamba ukiniambia, ukinikurupata usingizini namba 5 na namba 4 unamweka nani, nitakwambia Wilson Nangu, nitakwambia na Rushine De Reuck.
Rushine De Reuck, yeah.
Au yani obviously lazima utawaweka hapo katikati.
Sahihi.
Namba 2 nitasema nenda na Shomari Kapombe. Namba 3 nitasema nenda na Nickson Kibabage. Huo yani hiyo ndo safu ya ulinzi ambao mimi hata sasa hivi ukiniambia ya Simba ile ambayo iko stable nitakwambia anza na hawa naanza kuona kuna kitu kinapatikana.
Very sure.
Lakini sasa Simba ambayo inataka kutengeneza timu ya mapambano, hawa peke yao pia kuna weakness mbalimbali zipo.
Yeah.
Ukimwangalia Shomari Kapombe ile nguvu yake ya kupambana inaanza kushuka.
Yes.
Ukija kumwangalia Rushine De Reuck speed yake ni ndogo, pia ni rahisi kupata majeraha. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Ukija kumwangalia Wilson Nangu ndo kama hivi amepata majeraha kwa sasa, haonekani kwenye kiwanja cha mechi kwa sababu ya majeraha ambayo aliyapata katika mechi ya kimataifa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kocha wa Simba akili yake inakuwa much more confused kwamba what if nikija kukutana na timu ambayo ina intensity kubwa, kitu gani ambacho mimi naweza nikakifanya kama nikiwa na kikosi cha namna hii. Kwa hiyo lazima nianze kutengeneza uaminifu kwa kila mchezaji kwamba kuona kwamba mimi naweza kuwa sehemu ya kikosi nikapambania. Na ndio maana ukiangalia katika kikosi alichokipanga Amewapanga wakina Mligo, lakini ukiangalia nyuma kwenye benchi wapo wakina Mohamed Nabi, wapo nje wanasubiria.
Yes. Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Wakina Ura wako nje wanasubiria nini kitatokea. Wakina Kasali wako nje wanasubiria nini kitatokea. Na hii mechi ukiangalia wale wote ambao ni regular starter kwa sasa hivi kwa Simba lazima watapewa nafasi ya kucheza, watapata game time.
Yes.
Wakina Clatous Chota Chama lazima watapata nafasi ya kucheza. Kwa nini? Kwa sababu ukiwapa nafasi ya kucheza maanake unawapa time spending katika mechi.
Yes.
Ukiwapa time spending katika mechi unaongezea kitu kimashindano kuliko ukiwaweka nje moja kwa moja. Lakini ukiwapa nafasi kubwa ya kucheza zaidi, wanakuwa na time spending ya kutosha, miili yao bado haiko tayari kwenye kushindana zaidi.
Yes. Yeah.
Ukiwachosha, ukija kukutana na mechi ambayo ina intensity kubwa, unakuwa kwenye hatari kubwa ya wewe kuweza kupoteza. Kwa hiyo Mwalimu Barker anaingia katika mechi hii tayari akilini mwake akiwa anajua anacheza mechi hii, lakini nina mechi kadhaa mbele ambazo na zenyewe pia nahitaji nipate matokeo, na ndio maana unaona ameingia katika mpango huu kwa sasa.
Yes. Nini kimemkuta bwana mdogo Ladack Juma Chasambi? Bado anasugua benchi, si mechi ya CAF, si mechi ya NBC Premier League, hata mechi ya CRDB Federation Cup bado Chasambi hapewi nafasi. Mchezaji ambaye tulikuwa tuna matumaini makubwa, lakini pia mchezaji ambaye tuliona saga yake ya usajili, kuna timu kutoka Denmark, kuna timu kutoka Ufaransa zilikuwa zikimhitaji, lakini Simba aka win na wakampata wao, kwa mujibu wa meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo, kwa maana Ahmed Ally. Nini anakipitia bwana mdogo Ladack Juma Chasambi akiwa Simba? Lakini pia utatuambia, je, ni wakati wa yeye kutafuta changamoto sehemu nyingine ama kuendelea kusubiri na kujifunza kutokana na umri aliokuwa nao?
Ladack Chasambi, cha haraka ambacho nakiona cha kwanza kabisa ni psychological problem ambayo inamkabili.
Okay. Yeah.
Utakumbuka msimu uliomalizika Simba waliokosa ubingwa wa NBC, na doti ya kwanza ya kukosa ubingwa ni baada ya kutoa sare na Fountain Gate, sare ya 1-1.
Yes. Sahihi. Very sure.
Ni Chasambi huyu alifanya back pass alafu ikaingia goli akatoa sare ya 1-1.
Yeah.
Ile kwa namna moja au nyingine ni moja ya tukio ambalo lilikwenda kumuondoa sana katika mstari.
Yes.
Hiyo nafikiri saikolojia yake bado haijakaa vizuri mpaka hivi sasa. Lakini pia kitu kingine ambacho anakipitia ni changamoto za walimu, kwa sababu hapa katikati tunaona Fadlu alianza kumwamini akaanza kumwacha, na baadaye Fadlu akaanza kubadilisha matumizi ya Ladack Chasambi, kuacha kumtumia kama winga, kuanza kuja kumtumia kama mbadala wa Shomari Kapombe.
Okay. Yeah.
Akiwa bado hajakliki kwenye mpango wa mwalimu, mwalimu anaondoka, anakuja mwalimu mpya. Mwalimu mpya akija, kwa sababu yeye yuko anasema tit for tat, kutafuta ushindi, hayuko tayari kuriski kusema kwamba ngoja nimchukue winga aanze kucheza nyuma.
Yes.
Ataanza kuangalia, atarudi kwenye kanda za video, atarudi kwenye ripoti za mwalimu kuona kwamba namba 2 pase ni nani na anakupa performance ya aina gani.
Yeah.
Ngoja aanze na huyo wakati huo akiwa anakutazamia zaidi.
Yes.
Wakati Pantev yupo katika mtazamio wa hivyo hajakaa vizuri, naye pia anafanyaje? Anaondoka.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Timu inabaki katika hali ya sintofahamu, iko kwenye pressure ya hali ya juu.
Yeah.
Kwa hiyo hapo Ladack Chasambi lazima ataendelea kusubiri. Na wakati huo huo pia ukiangalia katika maeneo yake ambaye anacheza yeye, kuna Elie Mpanzu, kuna Neo Maema, kuna Kibu Dennis kabla hajaondoka. Kuna Kibu Dennis ambao hao wote wana more experience kumzidi yeye mechi za kimataifa, wana more experience kumzidi yeye katika mechi za ndani.
Yeah. Yeah. Sahihi.
Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba mwalimu wakati mwingine ana opt kwenda na mchezaji ambaye anaweza akampa kitu cha moja kwa moja pasipo kubeti, pasipo kutafuta possibility.
Yes. Okay. Yes.
Yaani anajua sasa huyu ananipa kitu cha moja kwa moja. Hicho ndio kitu ambacho kinamkabili zaidi.
Okay.
Haya, Pantev hajakaa vizuri, ameondoka, amekuja kocha mwingine Steve Barker.
Yeah.
Steve Barker naye pia lazima uweze kumshawishi katika uwanja wa mazoezi.
Wa mazoezi.
Kwa hiyo mimi nafikiri anachopitia sasa hivi Ladack Chasambi ni kwamba yeye kuweza kuendelea kumshawishi zaidi mwalimu katika kiwanja cha mazoezi, na kama akipata nafasi ya kwenda kupata timu ambayo anaweza akapata nafasi ya kucheza itakuwa ni beta zaidi kuliko kuendelea kubaki Simba akiwa hapati nafasi na umri wake unamhitaji aweze kucheza zaidi kuweza kutengeneza ule uzoefu, lakini pia kuweza kupata ile confidence ya kupambana.
Nimepokea maswali mengi kutoka kwa watazamaji wakiuliza kwamba vipi kuhusiana na Alassane Maodo Kante, lakini kumuhusu namba 9 kwa maana Jonathan Sowah. Hao ni wachezaji ambao walifungiwa mechi 5 kutokana na adhabu ambazo zimepangwa kutokana na makosa ambayo wameyafanya. Kwa hiyo mechi 5 wamefungiwa.
Tumemwona Alassane Maodo Kante kwenye mechi za CAF akiwa anacheza akipewa muda mrefu, lakini kwa Jonathan Sowah imekuwa tofauti. Unadhani mpaka kumalizika kwa hii adhabu, uwezo aliokuwa nao Suleiman Mwalimu, lakini bwana mdogo Mwangosi leo tunaenda kumshuhudia pale katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, unaona Jonathan Sowah hii adhabu inamwathiri kwa kiasi gani, ama unaamini kwamba adhabu ikiisha Simba watasahau machungu yote ya timu kupata ushindi wa magoli mawili, goli moja na kadhalika? Kwako unaonaje hii la Jonathan Sowah?
Of course kwa Jonathan Sowah kuto kuwepo kwenye mpango wa kucheza kwa sasa anaathirika kisaikolojia, lakini pia kwa kiwango pia anaathirika vile vile, kwa sababu unajua raha ya mazoezi ni mechi.
Yes. Yeah.
Wewe huwezi kujiita bondia unafanya mazoezi kila siku ya push up afu haupambani hata siku moja afu unajiita bondia, haiwezekani. Lazima uingie kiwanja cha mazoezi uweze kupambana.
Yes.
Kwa hiyo kwa yeye kuto kupambana, kuto kupata nafasi ya kucheza inamuathiri kisaikolojia, kwa sababu hapo inaona kwamba watu wanacheza, wanaendelea kucheza. Ukiangalia upande wa kina George Mpole wanacheza FA, ukiangalia upande wa Yanga wakina Prince Dube wanacheza FA, kina Depu wanacheza FA.
Yeah. Yes.
Vipi kama wakiwa wanafunga wanaendeleza kupata namba za magoli, yeye zinamuathiri kisaikolojia kwa kiasi gani?
Yeah. Sahi.
Wakina Mwalimu pia wanavyocheza, wanavyopata magoli, yeye anaathirika kisaikolojia kwa kiasi gani? Kuna maeneo ambayo yeye akikaa kwenye jukwaa akiwa anaangalia, anajaribu kujipima, anasema kwamba kwa maeneo yangu mimi nikiwa eneo lile nafanya 1 2 3. Kwa hiyo kuna vitu fulani kisaikolojia vinakuwa vinaongea zaidi kwenye akili yake.
Yes.
Naamini kabisa kwamba ili jambo kwa kweli linamharibu zaidi kuliko kumjenga. Lakini pia ukija kuangalia endapo akija akirudi baada ya kumaliza adhabu yake ndani ya Simba, nini ambacho atakwenda kuwapatia? Mimi bado nasimama na Jonathan Sowah.
Yes.
Ni best striker, ni mshambuliaji mzuri zaidi, hata akisimama mbele ya mwalimu bado anabaki kuwa the best scorer.
Okay.
Ila tu kwamba kinachotokea ni kwamba inatakiwa ampate mwanasaikolojia ambaye atakwenda kuibadilisha mindset yake na kuacha kucheza kwenye akili na timu ambayo haitumikii, aitumikie timu ambayo kwa sasa inamlipa mshahara, acheze na timu ambayo inamlipa mshahara, aache kutembea na nyumba ya mabarafu.
Yes. Yeah.
Unasema kuna mtu anajenga na gorofa 4 ambazo hizo gorofa 4 kila gorofa ina apartment yake ina nini, alafu kumbe ni ya barafu. Ikinywaka jua la saa 5 tu limeyeyuka, barafu yote limekuwa maji.
Yes. Limekuwa maji.
Umeelewa vizuri?
Sahihi.
Kwa aache kutembea na nyumba ya mabarafu kwenye akili yake, atembee na uhalisia.
Yes.
Kwa sasa yeye ni mchezaji halali wa Simba, aitumikie Simba.
Yeah. Yes. Yeah.
Akiweza kufanikiwa katika hilo, mimi naamini bado ni moja ya mastreka ambao wazuri zaidi kwenye ardhi ya Tanzania, ambao kwa msimu huu kama wakipata nafasi ya kucheza na wakicheza kwa uaminifu, basi huenda wakatengeneza historia ambayo ni kubwa zaidi.
Yes, tumalize na kutupa correct score ya leo mchezo wa Simba dhidi ya Greenland. Na mimi naweza ukawa mchezo wa matokeo ya aina gani leo?
Ni mchezo ambao unaweza ukawa mchezo wa magoli mengi.
Okay.
Mchezo wa magoli mengi kipindi cha kwanza, kwa wale ambao wanaweka mikeka yao waweke magoli mawili.
Okay.
First half na magoli mawili.
Yes.
Na kama Greenland hawatoingia na heshima zaidi, basi inawezekana wakaweza kupata magoli ya furaha zaidi upande wa Simba.
Yeah.
Kwa sababu kwa sasa hivi Simba wanachokitafuta ni kuweza kuunganisha fans pamoja na uongozi.
Okay. Yeah.
Wakipata idadi kubwa ya magoli kwao, kuna kitu fulani kinakuwa kinaleta tiba kwenye timu.
Yes.
Kwa hiyo Greenland wakiingia kwa nidhamu, huenda ikawa chini ya magoli matatu kushuka chini.
Yeah. Okay.
Lakini wakiingia wakisema kwamba wao wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili, wao wapo 11 sisi tupo 11, wao wana kocha na sisi tuna kocha.
Yes.
Inawezekana kikawa kilio cha kusaga meno. Yeah.
E bwana, huyo ni Steven Mapunda, nami naitwa Yusuf Katalambula. Tunafika tamati, lakini ni kawaida tukimaliza huwa tunakuacha na swali kwa wale ambao watajibu chini watakuwa kwanza, basi kuna zawadi ambazo watazipata, tutakuja kuzitangaza hapa kwa sababu tunapewa nguvu na Vini Nkolomboka, lakini Easy Parts, Hela Bet, Super Banco, hawa wote ni wadhamini wetu. Kwa hiyo tunaweza tukaongea nao vizuri tukawa tunakupa zawadi. Swali letu lipo hivi: kuna timu ambayo ilikuwa ligi daraja la kwanza ikapanda daraja, ilivyopanda Katika kombe hili la CRDB Federation Cup, lakini wakati hilo lilikuwa linaitwa Azam Sports Federation Cup, walicheza fainali. Walipocheza fainali wakapoteza, walipopoteza wakashuka daraja, na wameshuka daraja hawajapanda tena. Walikuwa na kocha, huyo kocha aliwahi pia kuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, baadaye akaja kuwa kocha wa timu ya taifa ya Burundi, na hivi sasa ni kocha wa timu moja ambayo ipo katika ligi ya NBC Premier League. Ni timu gani hiyo na huyo kocha anaitwa nani? Jibu swali hili unaweza ukapata zawadi nono kwelikweli. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Salamba TV pamoja na Salamba Radio. Bye bye mpaka wakati mwingine tena, lakini nikukumbushe tu kuwa mchezo huu ukitamatika, basi tutakuja na uchambuzi murua wa dakika 90 zilikuwa vipi. Bye bye.